Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mwadhama Polycarp Pengo, Balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania, Wahashamu Maaskofu wakuu, Wahashamu Maaskofu, Mheshimiwa mgeni rasmi Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Wahashamu maaskofu kutoka nchi za nje, Waheshimiwa maabate, Waheshimiwa mapadre, Waheshimiwa shemasi, Waheshimiwa watawa wote wa kiume na wa kike, viongozi wa dini mbalimbali, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Waheshimiwa viongozi wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Njombe, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, Waheshimiwa wageni waalikwa wote kutoka ndani na nje Tanzania, Waheshimiwa waamini wote, mabibi na mabwana. Awali napenda nianze vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ya tarehe 14 Januari 2024 tunaposhiriki maadhimisho haya matakatifu ya kumweka wakfu na kumsimika Askofu Eusebio Samuel Kiando kuwa askofu wa tatu wa Jimbo Katoliki la Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jimbo Katoliki la Njombe limekuwa chini ya usimamizi wa kitume kwa kipindi cha miaka mitatu kasoro miezi mitatu kufuatia kifo cha aliyekuwa askofu wake mkazi Mhashamu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma kilichotokea siku ya Jumanne alfajiri Aprili 6, 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa amelazwa baada ya ajali ya gari huko Dumila mkoani Morogoro Machi 2021 na kuzikwa jimboni Njombe siku ya Jumanne Aprili 13, 2021. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Ni katika tarehe hiyo ya maziko ilipotangazwa na mamlaka husika kuwa Jimbo Katoliki la Njombe litakuwa chini ya usimamizi wa kitume hadi pale atakapopatikana askofu mwingine kuwekwa wakfu na kusimikwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka mitatu familia ya Mungu ya Jimbo Katoliki la Njombe imedumu katika sala, imani na matumaini makubwa kwa Mungu ya kumpokea mchungaji mkuu mwingine hadi tarehe 19 Oktoba 2023 Baba Mtakatifu Francis alipomteua rasmi Padre Eusebio Samuel Kiando aliyekuwa mratibu mawasiliano wa Jimbo Katoliki la Njombe kuwa askofu mpya wa jimbo hili la Njombe ambaye amewekwa wakfu na kusimikwa rasmi siku ya leo ya tarehe 14 Januari 2024. Baba Kiando, hongera na asante sana kukubali majukumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea siku kwa siku, lakini hasa hayo tuliyoshuhudia akitutendea leo hii, napenda nimshukuru sana Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwa utayari wake wa kuja kutuongoza katika tukio hili la mteule wetu kuwekwa wakfu na kusimikwa leo hii. Baba Eusebio alipompelekea ombi la kutaka kuwa mwadhimishaji mkuu wa kumweka wakfu na kumsimika, alikuwa mwepesi wa kulipokea na kulikubali ombi lake. Nasema kwa niaba ya Baba Askofu mpya, asante sana kwa ukarimu na upendo wako mkuu kwa taifa la Mungu jimboni Njombe. Tunaompa pole kwa safari ndefu na ya kuchosha. Mungu mwenyewe azidi kumkarimu afya ya mwili na roho. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na shukrani hizo kwa Baba Mwadhama Polycarp Pengo, kwa niaba ya familia ya Mungu ya Njombe, napenda kuwashukuru maaskofu wote na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiwamo maaskofu wateule wa Bukoba na Mafinga kwa michango yao ya hali na mali Hata kufanikisha maadhimisho haya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Rais wa Baraza, Wahashamu maaskofu wote na Sekretariat ya Baraza la Maaskofu, tunawashukuru sana. Kwa namna ya pekee ninamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo Kuu la Songea na ndiye mkuu wa Metropolitan ya Kusini, pamoja naye Askofu wa Lindi Baba Wolfgang Lisa, lakini pia mzee wetu mstaafu Bruno, Askofu wa Mtwara Baba Mdoe, Askofu wa Tunduma Masasi Baba Mwasi, kwa roho yao ya udugu na uzalendo kwangu toka wakati ule nilipokabidhiwa kulisimamia jimbo hili la Njombe. Ushirikiano na mshikamano wetu na ushauri wao wa daima kwangu ndio ulionijengea imani na kujiamini katika utendaji wangu jimboni Njombe. Kwenu wazee wangu wote wa Metropolitan Songea, asanteni sana na Mungu aendelee kutubariki sote katika utume wetu. Jana Baba Mwasi wakati anatuongoza kwenye ibada ya jioni aliagiza kwa kazi nzuri tuliyoifanya leo mimi nipate kuvaa kiatu kipya na kizuri. Nawashukuru maaskofu wa Metropolitan kwa kunichangia kupata kiatu kizuri. Tena ili kukipata lazima upande ndege kwenda continent nyingine huko nje, na hicho kiatu si cha ngozi ya kawaida, ni cha ngozi ya mamba mzee. Honorable Madam Minister, Your Eminence, Your Graces, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like now to cordially acknowledge and thank friends and neighbors from outside the country who have joined us in this big and historic event. Their presence encourages this intimate family scene. Of these, I would like, in a very special way, to highlight the presence of the Papal Legate, His Grace Angelo Accattino, who has in fact shortened his holidays only that he should not miss this event. To him, we say thank you so much. But again, I would like to highlight the presence of the delegates led by His Excellency Martin Mtumbuka, Bishop of the Diocese of Karonga, Malawi, His Excellency Joachim, Bishop of the Diocese of Muyinga, Burundi, His Excellency Rudiger Schepers, Auxiliary Bishop of the Diocese of Essen, Germany, and others from overseas. These have endeared themselves to the Diocese of Njombe for their diligent and effective dedication to the cause of this event. For their presence today with us in this ceremony, and for all that they represent and do, both officially and unofficially, on behalf of the faithful of Njombe, I'm deeply grateful. Ndugu mgeni rasmi, kama askofu wa miaka 13 natambua uzito wa ofisi ya uaskofu. Napenda kumshukuru sana Baba Askofu Kiando pamoja na changamoto zote za ofisi ya uaskofu alizopata kushuhudia maaskofu mbalimbali wakizipitia, alikuwa tayari kwa unyenyekevu na upole kupokea wajibu huo. Baba Askofu Kiando, kwa niaba ya wanajimbo la Njombe tunakushukuru sana kwa kupokea utume huo na tunakuombea Roho Mtakatifu wakati wote akuongoze na kukutia katika kweli yote kwa njia ya karama zake, na kwa sababu ya umoja, mshikamano, utulivu na upendo utamalaki hapa jimboni, na kwa hiyo kuliendeleza kanisa la Mungu. Asante sana Baba Askofu Eusebius Kiando, jipe moyo, Mungu anakupenda na ametaka uwe chombo chake cha kuendeleza kazi ya ukombozi kwa watu wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitakiwa awe mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kwa sababu zisizozuilika akakuteua wewe Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ni ishara ya kujali na kuthamini kila jema linalofanywa na Watanzania pasipo kujali itikadi za kisiasa au imani. Tunaomba tupelekee salamu za shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa sana Rais wetu.
Lakini pia tunakushukuru wewe binafsi kwa utayari na upendo wako mkubwa kwa Wananjombe kwa kuitikia na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kurasimisha maadhimisho haya. Tunasema sote kwa pamoja, asante sana baba yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jimbo la Njombe limeendelea kuwa katika mahusiano na ushirikiano mzuri na serikali kupitia viongozi wake mbalimbali, ngazi ya mkoa na wilaya zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi kuelekea kilele cha maadhimisho haya ni matunda ya ushirikiano wa viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya zake. Umeshuhudia mwenyewe Mzee Mtaka aliyoshughulika hapa kwenye kwaya. Hizi ni rasha rasha tu, kazi yenyewe ilikuwa kabla mpaka kufikia hapa. Mzee Mtaka, tunakushukuru sana kwa kutusindikiza kwa hali na mali na kutushauri. Tunakushukuru kweli kweli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake, lakini pia Waheshimiwa wakuu wa wilaya na timu zao za ulinzi na usalama. Hata sasa hapa tulipo, utulivu tulionao ni pamoja na mchango wa macho ya kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya. Naposema juu ya viongozi hao na kuwashukuru, ni pamoja na viongozi wa siasa wakiwemo wabunge wetu na wengineo. Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Deo, tafadhali wakilisha salamu zetu kwa wabunge wengine, na tunakushukuru sana. Na niseme kipekee kwa Mheshimiwa mbunge huyu, hayo mavazi mnayoona amevaa maaskofu amegharimia mheshimiwa huyu. Asante sana. Hayo yote ni sababu ya furaha na faraja kubwa sana kwangu na kanisa kwa ujumla. Narudia kusema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki ninyi nyote viongozi wetu wa serikali na siasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa sijatenda haki kama simalizi maneno yangu kwa kuwashukuru watu wangu wa karibu, yaani waamini wote wa majimbo ya Njombe na Mbinga. Familia ya Mungu ya Njombe ninaishukuru kwa namna pekee. Mtakumbuka familia ya Mungu ya Njombe siku ile nateuliwa kwa msimamizi wenu, mkuu aliyedhaminishwa kunitangaza alinitahadharisha. Alisema, Baba Askofu Ndimbo, sasa una mitaala, angalia na udhibiti utendaji wako usije ukaharibikiwa. Na mara zote mnajua nyumba ndogo ndio zinazoharibu nyumba kubwa. Kwa hiyo baba alinitahadharisha. Lakini pia nilipokutana na makundi mbalimbali ya waumini wa hapa Njombe, wakanitahadharisha kwa kuniuliza, Mhashamu Baba Askofu Ndimbo, je, utaweza kuvaa kiatu cha Baba Maluma? Niliwajibu kirahisi tu, ni kweli mimi mguu wangu si size ya Maluma, lakini uwezo wa kupiga brush kiatu cha Maluma ninao. Kwa hiyo niliwahakikishia nitapiga brush, kiatu kitakuwa safi, mwenye size yake kitamvaa baadaye. Wana Njombe, sijui nimepiga brush kiatu? Asante, asante. Lakini wengine pia wakanipa changamoto. Je, mfupa alioacha fisi wewe utaweza kuutafuna? Nikawaeleza kuutafuna siwezi, lakini na uwezo wa kulambalamba kidogo. Na niwahakikisheni nimefaulu kulamba, alafu nimeutokosa kwa ajili ya kuua virusi ili huyo anayekuta aweze sasa kutafuna. Baba Kiando, nimekuachia mfupa safi utafuna. Hizo zilikuwa changamoto mbalimbali ambazo nilizipata wakati huo. Lakini pamoja na changamoto hizi, hakika nilisikia kufanya kazi kwa urahisi, kwa mshikamano na maelewano tuliyokuwa nayo na ndugu zangu hawa. Nilipokata tamaa, walinifariji, Na kunitia moyo. Nao walipokata tamaa, mliwapa matumaini na moyo wa kuwa na saburi. Asanteni sana ndugu zanguni wa Njombe. Na wageni nikiwa na moyo mweupe. Asanteni sana wanajimbo wote, na kipekee asanteni sana mapadre, watawa na kipekee wanakamati wote kwa kazi nzuri za maandalizi ya sherehe hizi. Kamati ya ukarabati kwa namna pekee, asanteni, hongereni sana. Na katika ujumla wake nyote hongereni sana na asanteni. Udalike Nezo, Mwalimu Sizo, rai yangu kwenu nyote, mshikamane na mshirikiano katika utendaji wenu kwa kuongozwa na Mhashamu Baba Askofu Eusebio Sikayage. Kwa familia ya Mungu ya Mbinga, mko hapa najua katika wingi. Asanteni sana kwa uvumilivu na upendo wenu kwangu katika kipindi chote cha utume wangu katika jimbo la Njombe. Mlikuwa wakarimu kwangu wa kila hali na mali nilipokuwa na waaga kufanya utume katika jimbo hili, lakini pia mlikuwa mnaonja nami magumu ya utume wangu, mkanionea huruma na kuniombea safari zangu zote za kuja Njombe na kurudi Mbinga zipite salama. Nawashukuru sana ndugu zangu wana Mbinga kwa uvumilivu wenu. Asanteni sana kwa kujali kwenu. Sasa narudi nyumbani nikiwa na nguvu mpya na mang'amuzi mapya, hata kama nikiwa nimezeeshwa. Nilipofika na kuanza kazi, robo tatu ya kichwa changu kilikuwa na nywele. Sasa narudi Mbinga, kichwa kina robo tu nywele. Nywele zote zimezikwa Njombe. Kama sikuzikwa zimetangulia mbele ya haki. Lakini Mungu alivyo mwema, alijua mimi kwa haiba hulka ya kichwa changu siendi saluni. Akaona kuwa saluni yangu itakuwa Njombe. Kwa hiyo asanteni wana Njombe kwa kunipanga vizuri, sasa naonekana vizuri kichwa changu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi nimesema, yatosha hayo kwa leo. Na sasa Mhashamu Baba Askofu Eusebio, hali ya jimbo letu waifahamu, pamoja na changamoto zote tulizopitia na tunazoendelea kupitia, tuliona ni vyema tukakupatia zawadi ndogo ambayo itaweza kuwa msaada kwako wakati ukitenda utume na kukabiliana na changamoto mbalimbali hapa jimboni na nje ya jimbo. Kwa niaba ya waamini wote wa jimbo la Njombe, tafadhali tunakukabidhi zawadi ya gari kwa ajili ya matumizi yako ya kiutume. Asante, pokea zawadi yako. Mungu ibariki jimbo la Njombe, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Wana Njombe, kwa heri, asanteni sana.